Karibu katika habari za uchumi na biashara. Jina langu ni Sonata Nduka. Mwanasheria mkuu wa serikali Jaji Profesa Eliezer Feleshi ameitaka Tume ya Ushindani FCC na Tume ya Ushindani Halali wa Biashara Zanzibar ZFCC kufanya kazi kwa kuzingatia udhibiti, uthabiti na weledi, hususan katika kuwasaidia wafanyabiashara kwenye biashara zao. Jaji Profesa Feleshi ametoa wito huo akiwa jijini Dar es Salaam wakati wa kongamano la WCRD 2024, ambapo ameeleza kuwa tume hizo zinatakiwa kuangazia wafanyabiashara kwa ukaribu ili kuwasaidia kukuza uchumi wao. Mwanasheria huyo wa serikali pia amewasihi wadau wa maendeleo kuunga mkono jitihada zinazofanywa na tume hizo katika kukuza uchumi wa soko na uchumi wa buluu. Mkuu wa mkoa wa Dodoma amezindua kampeni ya utoaji elimu kwa umma na upokeaji wa malalamiko ya kodi. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo uliofanyika jijini Dodoma, Mheshimiwa Senyamule amehimiza taasisi hiyo ya usuluhishi wa malalamiko na taarifa za kodi kufanya kazi kwa uadilifu, kwani ndio tumaini la wafanyabiashara, huku akiwasihi wafanyabiashara kuhakikisha wanalipa kodi halali ili kutimiza wajibu. Mkuu huyo wa mkoa wa Dodoma ameeleza kuwa iwapo kodi italipwa kwa wakati na wasimamizi wa kodi wakasimamiwa inavyotakikana, nchi itapiga hatua kubwa kiuchumi. Tuhitimishe habari za uchumi na biashara kwa kuangazia viwango vya kubadilisha fedha, ikiwa leo ni Mei 31. Faranga ya Burundi inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 0.897 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 0.9053. Euro ya Umoja wa Ulaya inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 2801.6723 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 2830.7346. Paundi ya Uingereza inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 3292.599 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 3325.7864. Yen ya Japan inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 16.5224 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 16.6845. Shilingi ya Kenya inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 19.9839 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 20 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 20.029. Faranga ya Rwanda inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 1.9801 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 2.0263. Shilingi ya Uganda inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 0.6521 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 0.6842. Dola ya Marekani inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 2587.9109 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 2613.79, na randi ya Afrika ya Kusini inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 139.1051 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 140.3829. Habari za biashara na uchumi kwa mara nyingine tena zitakujia kwenye mzingo wa habari na kwenye kipindi cha Drive Back jioni ya leo. Mimi ni Sonata Nduka, endelea kusikiliza kipindi cha Roundabout.
Ulikuwa ukisikiliza habari za uchumi na biashara.